Wa mkoa na wa wilaya, chama chetu chama.
Slim, nikushukuru sana kwa kunialika kuja kuhitimisha na kufunga mafunzo haya ya baraza lako la wilaya, lakini nikupongeze na nikushukuru sana kwa kuwatumia wazee wetu hazina yetu ya Chama cha Mapinduzi, baba yangu Mzee Madenge na baba yangu Mzee Sangaraza. Tukisema hazina ya chama na mnataka kujifunza weledi, tunataka kujifunza itikadi, tunataka kujifunza kuwa viongozi bora wanaoweka alama, lazima muende mkawaite Mzee Sangaraza, utamuita Mzee Madenge. Hii ni ishara moja tu kwamba kazi yao ndiyo utambulisho wao. Wanakijua Chama cha Mapinduzi toka mwanzo mpaka tulipofika hapa. Kwa hivyo nikupongeze kuwatumia wazee wetu hazina ya Chama cha Mapinduzi kwenye mafunzo haya ya viongozi wa baraza. Hongera sana. Nikuruhusu babangu uende na mkoa wa Dar es Salaam, lakini nisingekuwa mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam pasipo nyinyi, pasipo nyie kunipigia kura za dhati kabisa, na katika wilaya niliyokuwa ninaitegemea kwenye ushindi wangu, kwenye kura zangu za kuwa mwenyekiti wa mkoa, Temeke ilikuwa inanipa usingizi. Kwa hiyo niwashukuru kutoka kwenye dhati ya moyo wangu wale wote ambao mmehakikisha mwenyekiti wa mkoa amekuwa Hadija Ali Saidi aliyesimama mbele yenu. Niwashukuru sana, na narudia tena kusema Temeke kwangu. Nimeambiwa leo mmegaiwa katika makundi matatu. Nikupongeze. Makundi matatu haya, wenye viti waliwekwa sehemu yao na wakafundwa na Mzee Madenge, makatibu na makatibu wema wakafundwa na Mzee Mkongwe Sangaraza, na nina hakika mmefundwa mkafundika. Kawaida yangu nilikuwa nasema mkitoka hapa mtakuwa wari warikwa, si wari vigego, au sio Mzee Sangaraza? Kizaramu zaidi kwamba ukipelekwa mwari, ukipelekwa kwa kungwi na somo, anategemea ukamheshimisha unapokwenda nyumbani kwako, si ndivyo? Lakini ukienda kuharibu, maana yake umemfedhehesha. Kwa siwategemei mtamfedhehesha somo yenu, mwenyekiti wenu wa wilaya, lakini kama mtawafedhehesha makundi wa kina Mzee Sangaraza na Mzee Madenge kwa mafunzo ambayo wamewapa. Na moja katika vitu ambavyo niliviongea katika mkutano mkuu wa 10 tarehe 7 na tarehe 8 Disemba 2022 pale Dodoma, katika mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi, wakati tunamridhia mwenyekiti wetu wa chama Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa mwenyekiti wetu wa chama, tulipiga baada ya uchaguzi zote kucha zikaenda taifa, si ndivyo? Tukaenda kuridhia kuwa mwenyekiti wetu wa chama. Tuliongea maneno mengi, kila mkoa aliongea, na mimi kwa niaba ya mkoa wa Dar es Salaam na kwa niaba ya jumuiya ya wazazi niliongea maneno matatu. Moja, niliongelea ili tuende kuwa viongozi wa kweli. Lakini pili, niliongelea swala la ukatili wa kijinsia ambayo ndio misingi ya malezi ya jumuiya ya wazazi tunaoisimamia. Tatu, niliongea masuala ya mahusiano kati ya chama na serikali, kwamba sisi ndio tunaenda kuomba kura kama chama, lakini serikali inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini itakapofika mwakani 2024 nategemea jopo hili litaingia mtaani kwenda kuomba kura kwa wenyeviti wetu wa serikali za mitaa. Uhai wa chama na uhai wa jumuiya ni wanachama. Hapa kuna kata 20 za wilaya, 23 ambazo 10 Temeke, 13 Temeke, 10 Mbagala, kwa kata 20 2023. Amesoma Dede hapa, amesema wamekuja makatibu wa kata wamekuja 15 na Hashim ni kata 15, wamekuja makatibu wema 17, wamekuja wenye viti 15. Tuna kata 8 hazijaja, kuna kata 7 hazijaja, kuna kata 7 hazijaja. Hii ni namba kubwa, ni muhimu sana kwenye jumuiya ya wazazi tunapoelekea 2023. Tulitengeneza umoja wetu, na umoja uliletwa na Wazazi Super Cup. Wazazi Super Cup, jimbo la Mbagala, wilaya ya Temeke, mlikuwa washindi. Kwa nyinyi ndio kioo cha jumuiya ya wazazi umoja wetu 2023 2024 mpaka atakapopatikana bingwa mwingine. Wazazi Super Cup ilikuwa na mambo matatu. Moja, kutengeneza mahusiano yetu ya jumuiya ya wazazi na jumuiya zingine na chama na wenye viti wa serikali za mitaa na wajumbe wetu wa mashina. Na ndio maana tuliita timu ya wenye viti wa serikali za mitaa kuja kucheza na veteran timu ya jumuiya ya wazazi, kwa sababu tulikuwa tunaenda kutengeneza mahusiano tunapoelekea 2024. Lakini pili, tulikwenda kuvuna wanachama. Mwanzo wa Wazazi Super Cup katika kata, wilaya mpaka mkoa, tulifunga na wanachama wapya wa jumuiya ya wazazi 16,726. Kwa hakika tumeifanya kazi. Mwenyekiti, nilikuja na wazo, lakini watendaji mlikuwa nyinyi. Leo mimi tunaugulia madeni, lakini nyie pia mnaugulia madeni. Lakini tukifurahi, hakuna ambaye amelifanikisha hili, aliyeleta heshima ya jumuiya ya wazazi si tu Dar es Salaam, Tanzania nzima, kama si yeye. Nyinyi ndio viongozi wa kata, nyinyi ndio ambao mmeenda kutengeneza jumuiya na Chama cha Mapinduzi chini. Msingi wa nyumba ya ghorofa unaanza chini, msingi wa nyumba ya kawaida unaanza chini. Sasa hili ghorofa la Chama cha Mapinduzi inategemea tawi na kata. Nyinyi ndio mtakoenda kusababisha Chama cha Mapinduzi kushinda kwa kishindo. Na ndio maana ninasema mie huku juu sina watu, nyie ndio watu wangu, lakini nyinyi watu wenu ni matawi yenu. Wajibu wenu wa kwanza ni kuhakikisha watu wa matawi wenu wanakaa vikao vya kikanuni kama vilivyoainishwa katika kanuni ya jumuiya ya wazazi. Lazima tukae vikao. Chama kinajengwa na vikao. Bila ya vikao hatutaweza kujua uhai wa chama chetu, hatutaweza kujua uhai wa jumuiya yetu. Kwa vikao vya kikanuni katika ngazi ya matawi vitakalika kama nyinyi watu wa kata mnakaa vikao vya kikanuni, na kama nyinyi watu wa wilaya mnakaa vikao. Kwa misingi inatoka juu, lakini pia kushuka chini, wanaosimamia tawi na kata ni nyinyi. Kwa hivyo leo Mwenyekiti Slim, natarajia baada ya mafunzo haya ambayo wameyafundishwa, watatoka watakwenda kujua wajibu wa kila kiongozi, na wajibu wenu wa kwanza ni kuhakikisha jumuiya iko hai.
Kwa majina naitwa Hamisi Slimu, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke. Leo hii tulikuwa na mafunzo ya uongozi kwa viongozi wetu wa kata. Hivyo basi tumeonelea kwa maelekezo ya Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi Taifa kuelekeza mikoa na wilaya zake. Basi tumeweza kutekeleza maagizo hayo na tumefanya mafunzo kwa viongozi wetu wa Baraza la Wazazi la wilaya ya Temeke kutoka kwenye kata zetu zote 23. Viongozi hawa ni wenye viti wa makata, makatibu kata, lakini pia na wale makatibu wa elimu na malezi wa kata zote 23. Lakini mfumo ambao tumeutumia katika nafasi katika mafunzo haya, Tulikuwa na darasa ambalo lilikuwa limebeba wenye viti wa kata peke yake, na tuliweka mkufunzi ambaye mzee wetu Madenge, yeye alikwenda kuwafunda hawa wenye viti wa kata majukumu yao, lakini pia na kazi zao na mipaka yao ya kazi. Pia darasa la pili tuliliunganisha kati ya makatibu kata na makatibu elimu na malezi. Darasa hili lilifundishwa na ndugu yetu mwenezi wetu wa wilaya ya Ilala wa Chama cha Mapinduzi, ndugu yetu Sangalaza. Yeye aliwafundisha makatibu kata lakini pia na makatibu elimu na malezi. Nia na mazumuni kujua kila mmoja majukumu yake na mipaka yake ya kazi, lakini pia ushirikiano gani wanatakiwa kuuonyesha katika mazingira yote ya kazi. Nia na mazumuni sasa tunataka kuelekea kwenye uchaguzi wa 2024, uchaguzi wa serikali za mitaa, kujiandaa kabisa kwa dhati na mahususi kwa ajili ya kukiletea ushindi Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya yetu ya Temeke.
Kumi cha jeshi.
Mimi nataka kuona.